Yes, mtazamaji wa Umela Media, kama ilivyo ada, leo ni kwamba habari kubwa ni kuelekea mechi ya kukata na shoka, mechi ya kihistoria, mechi ambayo inakwenda kubadilisha aidha chanya au hasi upande wa Young Africans ambao hivi sasa ndio wawakilishi pekee waliobaki Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, mechi dhidi ya Marumo Gallants. Sasa kabla sijakujuza zaidi na zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mtazamaji, mpaka hivi sasa tambua ni wazi umepitwa sana na taarifa za Umela Media, lakini ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribe. Hii itakuwa ni tiketi yako kwako kuweza kuzipata habari zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa kuelekea mechi ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika, mechi kati ya Yanga na Marumo Gallants kutokea Afrika Kusini ambayo inatarajiwa kupigwa Mei 10 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania Amri Kiemba ameweza kueleza mambo kadha wa kadha ambayo Young Africans wanatakiwa kuyafanya ili kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi dhidi ya Marumo Gallants na hivyo kujikatia tiketi ya kwenda fainali kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Miongoni mwa mambo muhimu ni pamoja na kutambua kwamba Marumo Gallants wamekuja Tanzania kucheza mpira, hawajaja kudhurura na wala hawajaja kutembea. Wamekuja Tanzania kupambania ndoto yao ya kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kama watatambua hilo, basi cha kwanza itawafanya Yanga waweze kuwaheshimu Marumo Gallants na kuweza kuangalia game plan nzuri ambayo wanaweza wakaitumia ili kuweza kuibuka na ushindi. Lakini vile vile amewashauri Yanga kutojiamini sana mbele ya Marumo Gallants, lakini vile vile kuhakikisha eneo la defense wanaiboresha zaidi, kwa sababu Marumo Gallants wanakuja Tanzania wakiwa na nia ya kuibuka na ushindi ama kusaka draw. Kwa hiyo watajilinda kiasi, lakini watakuwa na wanaweza kuwa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo kama backline haipo sawa, wanaweza kashtukia pass tatu, watu wapo golini, mpira wapo nyavuni. Kwa hiyo Yanga lazima wajiandae kwenye hilo eneo la defense line. Upande wa goalkeeping ni kwamba Djigui Diarra amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo bado anaweza akaweka rekodi nyingine mbele ya Marumo Gallants. Kikubwa zaidi ni kwa backline ya Yanga kuweza kufanya kazi inayotakiwa, kuwajibika na kutimiza majukumu yao kama wachezaji. Lakini vile vile eneo la ushambuliaji upande wa Yanga lazima wahakikishe wanatumia nafasi zinazokuwa zinapatikana, kwa sababu haiwezekani timu itengeneze nafasi tatu clear chances afu isitumie hata moja kwenye mechi za kimataifa, basi hiyo inaweza ikawa kosti. Hiyo ilitokea dhidi ya kwa wale ambao walifuatilia mechi ya Simba na Wydad Casablanca ambao walicheza Morocco pale. Wydad walipata nafasi moja clear chance na wakaitumia hiyo hiyo. Kwa hiyo mechi za kimataifa ni mechi za kwenda na game plan nzuri, sio mechi za kukurupuka tu. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ndio maana hata kwenye mechi hata ya mwisho dhidi ya Rivers ambayo ilipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Nabi alivyojua kwamba ana faida ya bao mbili, akaja na approach nzuri kabisa. Hakutaka sana mambo ya kushambulia bila mchakato maalum, akawa ametumia approach nzuri kwamba nafasi inayopatikana anajaribu. Sasa kwenye hii hapa ni kufanya kabisa, ikitokea nafasi inabidi timu iweze kuscore ili kutengeneza aggregate ya mabao. Hata ikitokea labda Tanzania wameshinda afu kule akaenda kutoka draw, manake aggregate ya mabao inakuwa inawabeba zaidi. Lakini vile vile ni kwamba timu inapokuwa inafunga mabao mengi, manake inakuwa inaongeza nafasi ya kwenda mbele kirahisi zaidi. Mfano Yanga wakapata bao 3-0 hapa kwenye mechi ya kwanza, wakienda kule hata akifungwa bao 3-1 wanaenda, manake wanakuwa na aggregate nzuri. Wakifungwa bao 2-2 wanaenda, yani wakisale wakifanya nini, wanakuwa na opportunity kubwa zaidi. Kwa hiyo Yanga ni muhimu sana kuingia na approach ambayo itawasaidia kwenye hii mechi. Na vile vile ni kwamba hawataki kujilinda sana kwa sababu yani hawataki kujilinda bila kushambulia.
Kwa sababu kwenye mpira wa kisasa timu inaweza ikajilinda kwa kushambulia vile vile. Kwa hiyo hawatakiwi sana kujilinda ile alafu hawasogei mbele kwenda kufunga, inaweza ikakosti kiasi. Yote kwa yote ni kwamba mtazamaji wa Umela Media, na wewe unaweza kunipa maoni yako. Hivi wewe unaonaje? Nani ambaye anaweza kaibuka na ushindi kwenye mechi ya Marumo na Young Africans? Na Young Africans afanye kitu gani ili aweze kushinda mechi hiyo? Kwa sababu ushindi kwake itakuwa ni muhimu sana.